Kwa mchangiaji figo, mara nyingi au wachangiaji wamekuwa wakija na mambo na maswali kadhaa. Kwa mfano, baada ya kuchangia figo ni lini natakiwa kuweza kupata mtoto? Kwa mfano hawa wanawake ambao ni wachangiaji, baada ya kuchangia figo ni lini naweza kuanza kufanya kazi zangu? Niseme kwamba mchangiaji figo kabla hajafikia kwenye kuchangia huwa tunampima mambo mengi kuhakikisha kwamba ana afya iliyo bora ambayo haitaweza kwa namna yeyote kuanza kupata maradhi ambayo ndugu yake alikuwa nayo kabla hajamchangia. Maradhi kama kisukari, presha, saratani, hayo yote huwa tunamchunguza kwa kina. Kwa hiyo huyu mgonjwa, huyu ndugu, baada ya kumchangia ndugu yake figo, yeye kwanza kawaida nataka niseme kitu kimoja. Wachangiaji figo wengi tunapowafanyia uchunguzi, wengine huwa tunakuta labda unakuta mtu ana miaka 50, lakini yeye katika maisha yake yote aliyeishi kumbe alikuwa tu na figo moja. Kwa hiyo maisha na figo moja yanawezekana na wala hakuna kinachoweza kuwa kimebadilika. Sasa kinachotokea baada ya huyu kumchunguza na kuona figo zake zote zinafanya kazi vizuri, tunatoa moja na kumpatia ndugu yake, na hiyo moja inabaki kwa ajili ya maisha yake yeye. Sasa ile figo inapobaki, yeye mara tu baada ya upandikizaji anakuwa huyu ni mtu mzima, anarudi kwenye jamii, anafanya kazi zake tu vizuri, atazaa watoto kadiri anavyopenda, na atazaa njia ya kawaida tu. Kama ni mwanamke atazaa njia ya kawaida, sio lazima useme kwamba huyu kwa vile ni mwanamke akipata ujauzito lazima afanyiwe operesheni ili kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo atazaa njia ya kawaida tu, lakini vile vile nachoshauri tu ni kwamba huyu mtu lazima achukue zile njia za kuweza kujikinga na maradhi yale ambayo yanaepukika, uzito mkubwa, kujipima afya mara kwa mara, kuangalia asije kapata sukari, shinikizo la juu la damu na magonjwa mengine. Lakini vile kwa maisha ya kawaida huyu mtu baada tu ya kuchangia figo anaweza kuendelea na maisha yake tu vizuri. Na kwa mwanamke anaweza kumchangia ndugu yake figo, baada tu ya miezi 6 ana uwezo kabisa kupata ujauzito na akazaa bila tatizo lolote, wala hamna shida yeyote. Kwa hiyo maisha baada ya uchangiaji figo yanaboresha zaidi familia, kwa sababu mgonjwa ataanza kufanya kazi, atasafiri popote sasa, hahitaji kwenda dialysis kila siku, na hivyo uchumi wa familia unaboreka.